Waliompokea Yesu wanakuwa ni watoto wa Mungu, na kama wanakuwa ni watoto wa Mungu wanakuwa ni firstborn, kwa maana damu ya Yesu inawapa hadhi ya urithi sawasawa na firstborn wa viumbe wote ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alifanyika kuwa firstborn. Sio firstborn kwa umilele, ni firstborn kwa kufanyika, kukubali kufanyika kuwa mwanadamu ili atukomboe sisi miaka mingi kabla kiumbe chochote hakijazaliwa. Sasa basi, kama huyo Yesu anatupa haki ya uzaliwa wa kwanza, nasi tunakuwa warithi wenza wa Kristo. Kama wazaliwa wa kwanza wa kimwili wa Kiisraeli walivyojiweka wakfu kwa Mungu, na sisi na mali zetu tunapaswa kujiweka wakfu, kujitenga wakfu kwa Mungu na mali zetu. Mtu akikufanyia chochote, nisikiliza vizuri hapa, ukikubali kujitenga kama mtoto wa Mungu, firstborn wa Mungu kwa njia ya damu ya Yesu, na kufanyika kuwa mrithi mwenza wa Mungu mwenye haki ya firstborn sawasawa na Yesu kwa njia ya kuwezeshwa kiroho, wewe huwezi ukafanywa chochote na yeyote popote isipokuwa Mungu ameruhusu. Na si wewe tu, wewe na mali zako. Maana nasema mnitengee firstborn na mali ambazo ni za kwanza. Sikiliza sasa, Zekaria 2:8 inatia muhuri hili swala. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wake waliowateka ninyi. Anasema maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni firstborn, ni mzaliwa wa Mungu. Una hadhi sawa na ile haki ya uzaliwa na ya urithi wa uzaliwa wa kwanza sawa sawa aliyokuwa nayo Yesu. Kwa Yesu amekutoa kwenye hadhi ya kuwa mtu wa kawaida na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu ambaye ni firstborn katika ulimwengu wa roho. Maana yake nini? Katika maana hii tunajifunza ya kwamba kabla hujaanza safari yoyote ya maisha ya kiroho, anza kujitambulisha kwamba mimi ni wa Mungu, vitu vyangu ni vya Mungu, mali zangu ni za Mungu, watoto wangu ni wa Mungu, nguo zangu ni za Mungu, mwonekano wangu ni mwonekano ambao Mungu ameutia muhuri. Hivyo wewe, Bwana anasema atakaye kugusa wewe ameenda kumchoma jicho kidole Mungu, kitu ambacho hataweza. It is